Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama umesha subscribe siku zote uko hapa, asante sana na karibu tena. Leo tupike chapati za korosho. Ni tamu sana. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji hapo na unga nusu, maziwa vikombe 2, sukari vijiko 5, chumvi robo kijiko, ladha ya vanila kijiko kimoja, mayai mawili ya kienyeji pamoja na korosho. Korosho unaweza ukatumia zozote, ni mradi korosho, na hapa kipimo nimekadiria tu, lakini hata zikiwa nyingi sio mbaya. Kwanza tuanze na kuzisaga hizi korosho ili zilainike, na ukizisaga haziwi unga unga, zinakuwa kama peanut. Zinakuwa hivyo kwa vile zina mafuta, zinakuwa zinashikana. Kwa hiyo hapo mimi nimesha saga na inabidi zisagike ziwe laini, yani zisitafunike kwenye chapati. Baada ya hapo nimechukua bakuli la unga, nimeweka sukari, nikaweka na ile chumvi. Chumvi itabalance sukari, lakini pia itaongeza ladha nzuri kwenye chapati. Baada ya hapo nimechanganya vizuri. Kisha nimeweka mayai, nimevunja pembeni nikatia hapo. Mayai ni ya kienyeji na napenda kutumia kienyeji kwa sababu inaleta unjano unjano kwenye chapati. Mimi napenda, lakini unaweza kutumia mayai yoyote. Hapo nimechanganya vizuri na baadaye naweka maziwa kidogo kidogo. Tusiweke maziwa kwa pamoja kwa sababu tunaweza kupata ngano nyepesi sana, na hatutaki iwe nyepesi wala iwe nzito. Kama hapo mimi nimechanganya na bado naendelea na process ya kusaga kwenye blender. Kwa hiyo nasaga kwenye blender sasa hivi ili kutoa mabuja, lakini pia mayai yapigike yasilete harufu kwenye chapati zetu, lakini pia korosho zichanganyike. Hapo nimeweka korosho, nimesaga mara mbili ndio maana nimegawa, na nimetia ladha ya vanilla kwa ajili ya harufu nzuri, na nimemalizia na yale maziwa yaliyobaki. Kisha nikasaga vizuri na mchanganyiko wangu ulikuwa kama hivi, sio mzito sio mwepesi. Na mpaka hapa nipo tayari kwenda kuchoma chapati zangu. Nimeweka chuma jikoni kwenye moto wa wastani, kisha nimeweka mafuta kijiko kimoja ili chapati ya kwanza, amini robo kijiko, ili chapati ya kwanza isigande. Kisha hapo nikatia ule mchanganyiko, na mimi nimeweka pawa mbili kwa sababu chuma changu ni kipana, lakini nategemea na chuma unachopikia au pani unayopikia. Mimi pani yangu ni pana, nimeweka pawa mbili. Na hapa sasa nitasubiria iive upande wa chini huu kwenye moto wa wastani, moto sio mwingi sio mdogo. Kama hivi mpaka hapa inaendelea kuiva vizuri upande wa chini. Kwa upande wa juu huku weupe ukiisha, basi hapo nipo tayari kugeuza kama hivi. Mimi nimetumia upawa na kijiko kugeuza kwa sababu chapati yangu ilikuwa pana. Nimegeuza upande wa pili kama hivyo. Kwa hiyo nitapika na upande huu mwingine vizuri bila kuweka mafuta, kwa sababu korosho zina mafuta, kuna mayai, hata maziwa pia yana mafuta. Kwa hiyo sijaweka tena mafuta. Ilipokuwa tayari nimetoa, nikaweka ya pili. Nimepika hapo ya pili kwa staili ile ile kama ya kwanza. Nimepika upande mmoja, ilipokuwa tayari nikageuza upande wa pili. Na wenyewe nikaipika, na ilipokuwa tayari nikaitoa. Kama unavyoona rangi inakuwa nzuri, inapendeza. Ilikuwa chapati nzuri sana. Na ilipokuwa tayari nikaitoa, na nilipika chapati zote kwa staili hiyo, na nilipata chapati nyingi tu za kutosha. Na chapati zangu zilikuwa kama hivi, zilikuwa tamu sana, ladha nzuri, harufu nzuri ya korosho na vanila, na muonekano mzuri, lakini pia zilikuwa laini, tamu sana. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu, wewe ni mgeni hapa, na kukumbusha usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. I hope umependa hii video, na kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia na kwa heri.